Karibu Tabora, karibu Toronto.
Haya yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa bodi ya tumbaku nchini Stani Mnozya katika ufunguzi wa masoko ya tumbaku. Anasema kiasi hicho kilichoongezeka cha shilingi 30 kwa kila kilo ni kama kifuta jasho na shilingi 50 kwa ajili ya kulipia madeni ya vyama vyao vya msingi.
Kwa hiyo kuanzia mwakani, msimu ujao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatutalima kwa kufuata makisio. Sawa jamani? Mkulima alime toka mlimani mpaka mtoni, ikiwezekana avuke mto. Lakini kitu cha msingi wakulima lazima mkajenge mabani ya kutosha.
Ahmed Mansuri ni mkurugenzi wa kampuni mpya ya Mkwawa Life Tobacco Limited. Anawahakikishia wakulima wasiogope kulima tumbaku, anataka kuona wananufaika.
Kuna wakulima hapa ndani wamelima na hawajalipwa zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili. Hilo kitu nimeliona na hilo kitu ni moja ya sababu ya kunisukuma mimi kuja hapa kufanya biashara. Hilo swala nataka kuhakikishia wakulima wote kuanzia leo, hilo swala halitakuwepo. Nahakikishia wakulima walete tumbaku nzuri, watalipwa ndani ya siku 3, hela wataipata.
Hassan Wakasuvi ni makamu mwenyekiti wa bodi ya tumbaku nchini ambaye pia ni mkulima mkongwe tangu 1970 pamoja na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian wanatoa neno kwa kampuni sanjari na tahadhari kwa watakaotaka kuharibu masoko haya.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya wakulima kumkaribisha Ahmed Amina na kampuni yako Mkwawa Holdings. Karibu sana kwenye biashara ya tumbaku.
Nashukuru sana.
Tabora ndio eneo la kwanza linalozalisha tumbaku nyingi. Lakini mimi nimelima tumbaku kupitia chama cha msingi kinaitwa Tabora Tobacco Growers. Mvua ya mwaka 69 70.
Tukimkuta mtu ameweka mawe au amefanya ujanja ujanja, magunia yameshindiliwa, mimi namweka ndani. Wala sio swala la kubembelezana mwenyewe. Ujanja ujanja katika biashara hii mtatuchafulia soko na heshima ya mkoa. Na hii iwe kwenye tumbaku, iwe kwenye pamba. Tukiona ujanja ujanja, atakayeshikwa nalo huyo ni wa ndani, ni wa kumwekwa ndani. Kwa kweli, na sisi tutasimamia sheria uingizwe ndani, hukumu iende haraka haraka, uingizwe ndani. Kwa sababu tunataka biashara nzuri yenye kwenda kwa viwango vizuri na uaminifu mzuri.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.